Mtazamaji wa Kora FM TZ, hapa ni makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma, ambapo kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa huu SACP Filimon Makungu ametoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa watatu ambao wadaiwa kutoa taarifa za uongo na utapeli wakidai kwamba wamekamatwa, akiwemo Ramadhani Shabani ambaye amefanya tukio hilo tarehe 14 Mei mwaka huu 2024 katika maeneo ya Bulonge, eneo la Kichwele, manispaa ya Kigoma Ujiji, akiwa na wenzake wawili, ambapo alisema kwamba yeye amekamatwa na akidai wazazi wake waweze kutuma kiasi cha fedha milioni 2.5 milioni ili aweze kuachiwa huru.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya kukamatwa watuhumiwa watatu wa tukio la kutoa taarifa za uongo, utapeli, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kuwalaghai wazazi na ndugu wakidai wametekwa na kuamuru wazazi kutuma pesa ndipo waachiwe huru, tukio ambalo ni upotoshaji na lililenga kuleta hofu na taharuki ndani ya jamii kama inavyoendelea kwa wakati huu. Nakumbuka Mei tarehe 14, 2024 huko maeneo ya Bulonge, manispaa ya Kigoma Ujiji, Ramadhani Shabani mkazi wa Kichwele ambaye inasemekana ni kocha wa mpira timu ya Kichwele, timu ya mpira wa miguu, alidai kutekwa akiwa anatoka nyumbani kwa bibi yake baada ya kujificha na kutoa taarifa ya uongo kwa wazazi, akiwashinikiza wazazi kutuma pesa kiasi cha shilingi milioni 2.5 milioni ndipo mtoto wao aachiwe huru. Taarifa hiyo yaani ilipotiwa kwamba alitoa taarifa kwamba wazazi walikuja hapa kituoni kwamba kijana wao ametekwa akiwa anatoka kwa bibi yao. Sasa taarifa ikaripotiwa kituo cha polisi, tukafungua jalada la uchunguzi na baadaye akaja akapatikana tarehe 25 mwezi wa 5 2024 na akafikishwa hapa kituo cha polisi kwamba alikuwa ametekwa akapelekwa pori la Msimba. Na katika mahojiano ya polisi akaeleza vitu mbalimbali alivyofanyiwa, mara alichomwa sindano, vitu vingi alieleza, na akaeleza na simu kwamba watekaji walitumia simu gani zile hela, kwamba wazazi walitoa kikombozi cha kumkombolea, walitoa milioni 2.5 milioni na kwamba watu ndio wakamwachia. Sasa sisi hatukuishia hapo, tukaendelea kufanya ufuatiliaji kwa sababu haya mambo ya utekaji haya yameleta taharuki na watu mbalimbali wanashutumiwa. Baadaye katika upelelezi wetu tukabaini kwamba taarifa zilizotolewa za utekaji sio za kweli, kwa sababu tulikamata ile simu kwa binti mmoja. Katika kufuatilia tukagundua ile simu ni ya yule bwana aliyedai kwamba ametekwa, na katika kufuatilia tukamkamata yule bwana, tumkamata kumhoji, yeye akadai ameshirikiana na watu zake watatu, na kwamba sio kwamba alikuwa kule, bali alikuwa Mwanga kwenye nyumba ya mtu mmoja, alikuwa amefichwa pale, na pesa walizipokea wakagawana. Sasa hiyo ndio taarifa iliyopo ambayo nimeona jamii iweze kuifahamu. Sasa hivi upelelezi, tunaendelea na upelelezi, na upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani kwa kosa la kutoa taarifa za uongo na kuleta taharuki kwa jamii.
Sambamba na hayo, kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa huu wa Kigoma Filimon Makungu anatoa wito kwa wananchi wa mkoa huu wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla kuepuka kutoa taarifa za uongo ambazo wengi wao wanadai kwamba wametekwa ili waweze kupatiwa fedha na wazazi wao ama sehemu fulani.
Tunaomba wananchi tuwe makini. Utakumbuka kuna gazeti moja liliandika kuhusiana na hizi taarifa, na pia tukaambiwa tujieleze kuhusiana na hizi taarifa. Sasa badala ya kushughulikia masuala ya msingi, kwamba la msingi kabisa kwamba mtu katekwa, watu wengine wanafanya vitendo ambavyo unafikiri ni kitu cha kweli, kumbe ni uongo, vitu ambavyo havitaki kabisa. Kwa hiyo ninawaomba wananchi kwa kweli tuwe tunaleta madai ambayo ni ya kweli, na hili ni tukio la pili. Kuna mmoja hajaja hata kuripoti hapa, alikuja tu mzazi wake hapa, nilimwambia mlete, alileta taarifa kwamba ametekwa, akaenda akaibukia Tanga, hajaja. Jarida letu la uchunguzi lipo, lakini naona ameogopa kuja. Sisi hatuwezi kuja, sisi tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria kwamba yeye umetoa taarifa za uongo, kwa nini utoe? Huyu amejieleza kwamba matatizo sijui ya kifamilia ya nini, sasa akaona apate hela.
Sasa jamani, hili inapatikana kwa njia hiyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu. Shida yako ya njaa ukalete shida kwa watu wengine. Swala la kutekwa mtu sio swala la kuchezea chezea, ni swala la uhai wa mtu. Kwa hiyo jamani, naombeni sana tushirikiane, na haya maswala yakiripotiwa lazima tuyachunguze. Kila mtu anayetekwa anafanya nini, ikiripotiwa haifi hiyo kesi, haiachwi hivi, tutachunguza mpaka tupate mwisho wake, na mwisho wake au mtu apatikane au tujue nini kimetokea, kama tunavyoendelea namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wananchi tuendelee kushirikiana na tuwe makini, tusishadadie mambo. Kuna watu ikisikia tu basi wanaanza kupost mambo ambayo hata mengine kitu ambacho ukikishuhudia kwa macho. Mimi nawaambieni binadamu tuko aina mbalimbali, kitu ambacho hujakishuhudia kwa macho, komenti zako tuwe tunaziangalia, kwa sababu zitaongeza kuleta nini? Kuleta hofu kwa jamii. Kumbe ni mtu tu limejitengeneza lenyewe, watu wanafikiri ni cha kweli, kumbe mtu na njaa zake. Kwa hiyo nimeona nitoe taarifa hii na nyinyi waandishi mnisaidie, ili tuweze kutoa elimu kwa watu, tusije tukaharibu nchi yetu.
Amewataka wananchi kuwa waaminifu na kutoa taarifa ambazo ni za ukweli ili kuepukana na taarifa hizi ambazo mara nyingi zimekuwa zikichochea hofu na taharuki ndani ya jamii. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma, mimi ni Leonard Mhindi na hii ni Kikora FM TZ.